He, he. Kitui oye! Kitui oye! Hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Makuzo hi. I'm so happy to meet my cousins. Mimi nawapenda sana Makuzo. Hapa ni Kitui kwenyewe kwa Kalonzo Musyoka, ngome yake ya kisiasa. Tumefika hapa leo kusikiza ground. Hapa Kitui mnasemaje? Ate Kitui mnasemaje? Ate mnasemaje Kitui? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Mimi tumekuja hapa na kazi ni wetu Kalonzo Musyoka. Na huyu Ruto anasikia vibaya nikitembea na my cousin. Familia ikitembeleana iko makosa. Sasa kwani anataka tutembee na nani? Ati hii mtu ya Kasongo anaitwa Soprano. Anamwambia ateka heshima ni huyu Kalonzo Musyoka. Kama kuna jamii imekosewa heshima na kutukanwa na madharau ni jamii ya Wakamba. Wakati umefika turudishe, turejeshe heshima ya jamii ya Wakamba. Harambee! Huyu Kalonzo Musyoka ni mtu yuko na msimamo. Huyu Raila alikuwa amembandika jina ya watermelon na ni uongo. Huyu Kalonzo amesimama na Raila miaka 15, wanaanguka pamoja, anaenda serikali anamuacha nje, Kalonzo anasimama na yeye. Amemfanyisha yeye interview, amemfanyisha aibu huyu mtoto wa Sekuru, na huyu bado wacha yeye. Mtu ambaye hana msimamo Kenya, watermelon ile baya zaidi Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Raila ni watermelon, si watermelon? Ni msaliti, si msaliti? Amedharau Wakamba, bado wadharau. Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi, ati hiyo mzee yao ako na matatizo, ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa, Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema, tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027. Harambee! Harambee! Mimi nataka nimhakikishie nyinyi, sisi Martha Karua hapa, huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Justin Muturi, huyu Mithika Linturi, tutatembea pamoja na mtoto wenu, na sisi tutakaa tutoe mtu mmoja ya kupambana na William Ruto, si ndio? Ile hakikisho nataka nitoe, sisi hatutapeleka hii mtoto wenu kwa interview, hatuwezi fanyia yeye aibu kama hiyo, kwa sababu hiyo ni kukosea jamii heshima. Mimi nataka hakikisho moja watu wetu. Waito muyaseo? Muyaseo enge? Muyaini museo?
Na mavinda othe, mimi nataka mnihakikishie huyu mtoto wenu msiwache yeye kwa mataa. Njia ya kuacha yeye kwa mataa ni kukosa kuchukua kura. Kama mnataka yeye kuwe rais wa Kenya bila kuchukua kura, atachaguliwa na nani? Wakamba mtachukua kura? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo, si ndio? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema watoto wapigwe risasi ya mguu? Nani ameiba pesa ya masomo? Nani ameiba pesa ya madawa? Kasongo aende asiende? Mtachukua kura watu ya Kitui? Mimi naomba nyinyi, nataka mufikishe kura milioni 4.5 ya watu ya Ukambani, si ndio? Mtafanya hivyo? Pale kwa Eugene Wamalwa wafikishe milioni 6. Pale kwa mlima tukiwa na Martha Karua na Linturi na Muturi tuweke milioni 10. Kasongo ameenda nyumbani, hajaenda? Ameenda hajaenda? Muko tayari tufukuze Kasongo? Muko tayari? Kasongo aende asiende? Ya mwisho, Kasongo anakuja hapa tarehe 20 hapa kwa stadium, na ametaka muende hapo kusikiza uongo, na si mbaya, lakini huwezi sikiza uongo bure, lazima ulipwe. Tumekubaliana sisi pale mlimani alikuwa hapo tukakula yeye bilioni 1 na tulijipanga vizuri. Nataka nichanue nyinyi, nimchanue Wakamba, nimsichanue? Nimchanue, nimsichanue? Pale kwetu tumewekea Kasongo bei ya kumsikiza. Hatuwezi sikiza yeye bure. Sisi tumeamua yeye na sisi ni biashara peke yake. Uongozi wa Kasongo tumemalizana naye, ile imebaki ni biashara. Tupange biashara. Tupange biashara ya tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Nani nakuja? Tumpangie tusimpangie? Anyolewe asinyolewe? Kasongo apangiwe asipangiwe? Anyolewe asinyolewe? Chief ama mzee nyumba kumi ya kuambia uende stadium. Pesa imepitishwa pale Harambee House na PS anaitwa Omolo. Kila mtu ya kwenda stadium, kabla hujatoka nyumbani uachiwe shilingi 3,000 ndio uende kwa stadium. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mkishafika kwa stadium iko bei ingine tumeweka. Hiyo 3,000 ni ya kwenda stadium. Lakini kupiga makofi juu ya uongo, si atakuja uongo? Ni muongo si muongo? Kwani mtapiga makofi ya uongo bure? Kupigia Kasongo makofi ni shilingi ingine 3,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Basi Kasongo because anapenda watu kucheka. Kucheka na Kasongo, kufungua meno, aone meno ya Mkamba, uongeze shilingi 2,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Apangiwe asipangiwe? Bas, mkishaweka hiyo pesa kwa mfuko, kutakuwa na watu ya jeshi, muangalie, mfurahie macho, si ndio? Mfurahie nini? Muangalie maneno yote. Mkimaliza msikize uongo ya Kasongo. Mkishatoka nje ya stadium, muanze kusema ni one, muanze kusema ni one. Kasongo anyolewe asinyolewe? Apangiwe asipangiwe? Aende asiende? Harambee! Wale tunatembea hii safari pamoja, wacha nione safari pamoja. Mimi nataka nitoe shukurani kwa watu ya Kitui Central, kwa huyu mjumbe wenu Makali Mulu. Huyu siku Kasongo alinitaka kunifukuza pale bunge, huyu daktari alipewa milioni 3 na Kasongo anifukuze, akakataa. Pigia makofi. Ni mwanaume si mwanaume? Pia seneta wenu, Seneta Wambua ni mwanaume. Ako wapi seneta wa hapa? Huyu seneta pale kwa Senate, huyu Kio aliitwa na Kasongo Akapewa shilingi milioni 10 anifukuze, akamwambia Kasongo, sitaki pesa yako. Mimi nataka niambie watu ya Kitui asante kwa huyu seneta. Ni mwanaume si mwanaume? Sasa mimi nasikia wanapambana hapa kiti ya gavana, na ni wengi na ni wetu. Nyinyi wenyewe si mtaamua mtupatie mtu mmoja? Na mimi naambia watu ya Kitui, huyu Kalonzo hawezi faulu katika uongozi wa Kenya kama hampei yeye askari ya kumlinda kwa chama ya Wiper. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mtapatia Kalonzo askari ya Wiper? Wacha nione ya Wiper, ya Wiper, ya Wiper. Harambee! Watu ya Kitui, mtakuja kunitembelea pale Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Yeah? Mtakuja siku gani? Hapana, mimi nataka mkiandikisha kura ya Wakamba ikifika 4.5 nitapanga mabasi mkuja mkule mali yangu pale mlimani. Harambee! Asanteni sana, thank you very much.
Haya, kabla, ngoja kidogo. Kabla ya kuendelea, nataka mjue pale kura inachukuliwa pale, ndugu Riggy G, hapo Imagine Independent Electoral. Wale batena kuendetheesya kana wia ala meva anake na mena mbakosa kula kwoko yulu. Tunataka tuone hizo kura, tunataka zote zisajiliwe hapa. Ya pia you forgot, Mheshimiwa Riggy G, you forgot in parliament even the county women rep ako wapi yeye? Atakuja wao kwa bunge, wale wabunge wote, wale wabunge wote.